Karibu BugaTV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele chini ya video yako. Asante.
Karibu tena ndugu mtazamaji katika channel yetu ya Buga Online TV, na siku ya leo basi nitakwambia ukweli kuhusu ndege ya Marekani ambayo imetua Tanzania na hivi karibuni siku za hapa imezua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii. Watu wakihoji na wengine wakidhani labda imeleta chanjo za Marekani, lakini Marekani imesema ndege ya nchi hiyo iliyoegeshwa katika uwanja wa Julius Nyerere wa kimataifa imeleta mahitaji muhimu ya ubalozi wa nchi hiyo nchini Tanzania. Ndege hiyo kwenye bawa lake la nyuma ina bendera ya Marekani, chini yake ikiandikwa herufi AMC. Picha zake zilianza kusambaa mitandaoni kuanzia jana Alhamis Julai mosi mwaka 2021. Ikiwa katika uwanja huo uliopo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na wananchi leo Ijumaa, ofisa ubalozi wa Marekani Michael Prio amesema ni kweli ndege ya Marekani huwa inakuja kila mwaka kwa nyakati tofauti tofauti kushusha mahitaji muhimu ya ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania na kwingineko jirani. Bila kuyataja mahitaji hayo, Prio amesema huenda ndege hiyo ikaondoka kesho baada ya kukamilisha ushushaji. Katika mitandao ya kijamii baadhi ya watu walihoji sana ujio wa ndege hiyo na wengine wengi wakihusisha ujio wa ndege hiyo na kuletwa kwa chanjo ya COVID-19 ambayo Tanzania hivi karibuni imekubali kupokea chanjo hiyo. Basi tuwe pamoja, naomba ubonyeze alama ya subscribe nyekundu chini ya video yako, alafu bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa na mambo mengine mengi.
Karibu BugaTV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele chini ya video yako. Asante.